Naam, salam, mimi ni Shalom Lazaro na hii ni Saa ya Bahari kutoka Ayin Safi, na miongoni mwa habari tulizonazo saa hii ni pamoja na
Baadhi ya vikundi vya wakulima na wafugaji kutoka wilaya ya Mbozi mkoani Songwe vimetembelea katika eneo la Ilondo, kitongoji cha Namasele pamoja na kijiji cha Bulanga, zote ndani ya kata ya Malangali wilayani Ileje kwa ajili ya kujifunza namna ya kuboresha uzalishaji wa miche, ufugaji wa samaki pamoja na uzalishaji wa asali. Vikundi hivyo vipo chini ya ufadhili wa mradi wa Songwe Com ambao unajikita katika kuhakikisha utunzaji wa bonde la Mto Songwe ambao ni ushirikiano wa nchi mbili za Tanzania na Malawi. Wakulima hao ambao ni wanufaika wa mradi wamepokea mafunzo kutoka kwa wanufaika wenzao wa Ileje ambao wao tayari miradi yao imekwisha piga hatua kutoka hatua za awali za maandalizi na kufikia hatua za uzalishaji. Naibu Waziri wa Kilimo David Silinde amesema kuwa serikali inaendelea na utekelezaji wa mipango na mikakati mbalimbali ya kuendeleza sekta ya kilimo nchini ikiwemo mpango wa maendeleo wa miaka mitano yaani FYDP 3 na ajenda 1030 ambayo inalenga kuchochea ukuaji wa kilimo kufikia 10% ifikapo mwaka wa 2030. David Silinde amesema hayo katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma, ambapo ameeleza utekelezaji wa programu hizo unaenda sambamba na sera za taifa ya kilimo 2013, sera ya taifa ya umwagiliaji 2010 na sera ya maendeleo ya ushirika 2002. Akijibu swali la mbunge viti maalum Mwantumu Dau Haji aliyetaka kufahamu serikali ina mpango gani kuendeleza kilimo nchini, Silinde amesema kuwa wizara imejiwekea mikakati ya kuongeza idadi ya mashamba makubwa, kuongeza eneo la umwagiliaji kutoka hekta 727,280.6 mwaka 2022 2023 kufikia hekta milioni 8,500,000, sawa na ongezeko la 50% ya eneo lote linalolimwa nchini ifikapo mwaka wa 2030, ili kuongeza uzalishaji wa mazao ya kilimo cha umwagiliaji kutoka 10% hadi 50%. Ameongeza kuwa mafanikio yaliyopatikana ni pamoja na nchi kujitosheleza kwa chakula kwa 127%, kuongezeka thamani ya mauzo ya mazao ya kilimo kwenda nje kutoka bilioni 1.2 mwaka wa 2020 hadi bilioni 2.3 mwaka wa 2023. Aidha, ukamilishaji wa miradi ya umwagiliaji ya hekta 95,000 zilizoanza mwaka 2022-2023 unaendelea pamoja na kuanza miradi mipya kwa mwaka 2023-2024 yenye hekta 95,000 ikiwa ni pamoja na kuweka mifumo bora ya upatikanaji wa pembejeo, kutoa ruzuku za mbolea na mbegu kwa baadhi ya mazao. Makundi ya wanamgambo waliojizatiti kwa silaha na ambayo yamekuwa yakidhibiti Tripoli yamekubali kuondoka katika mji mkuu huo wa Libya. Hayo yamesemwa na Imadi Trabelsi, waziri wa mambo ya ndani wa serikali ya Libya inayotambuliwa kimataifa, na kueleza kuwa makundi hayo ya wabeba silaha yameafikia suala la kuondoka Tripoli baada ya kufikiwa makubaliano. Trabelsi amewaambia waandishi wa habari kuwa mikoba ya wanamgambo hao waliokuwa wameudhibiti mji mkuu wa Libya itachukuliwa na polisi wa dharura, maafisa wa jiji na wapelelezi wa jinai. Kwa mujibu wa mapatano hayo, makundi matano ya wanamgambo yanatakiwa yawe yameondoka Tripoli kufikia mwishoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Aprili 9. Mapinduzi ya Februari 17 mwaka 2011 yaliung'oa madarakani utawala wa Kanali Muammar Gaddafi, yaliifanya Libya tangu wakati huo kutumbukia kwenye machafuko ya kisiasa na vita vya wenyewe kwa wenyewe, huku nchi hiyo ya kaskazini mwa Afrika ikijitahidi kufanya mabadiliko ya kidemokrasia.
Shukrani sana kwa kuifuatilia Saa ya Bahari kutoka Ayin Safi, na hii ndio tamati ya yale tuliyokuandalia kwa saa hili. Mimi ni Shalom Lazaro. Usisahau kulike na kusubscribe chaneli yetu ya Ayin Safi kwa habari na makala nyingi zaidi.